Maeneo ya kati na kusini, mikoa ya Mtwara, Lindi, Dodoma, Singida, Tabora, Katavi, Kigoma, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Songea pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro ambayo nimesema hupata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka unaoanzia Novemba. Pamoja na kwamba msimu wa mvua bado unaendelea mpaka sasa, inaonyesha mvua hizo zimenyesha kwa kiwango cha juu ya wastani katika maeneo mengi. Dodoma imenyesha mvua na kipimo cha mvua cha milimita, imenyesha milimita 471.1 kwa Dodoma, sawa na asilimia 127 juu ya wastani, ambao wastani kwa Dodoma ni milimita 369.5. Iringa mvua zilizonyesha zimenyesha kwa milimita 782.2 sawa na asilimia 210 juu ya wastani wa kawaida ambapo mvua hunyesha milimita 371.9. Na Sumbawanga mvua zimenyesha milimita 520.8 sawa na asilimia 215 juu ya wastani wa kawaida ambapo hunyesha milimita 462 na pointi 2. Pamoja na viwango hivyo kuwa juu ya wastani, bado mvua zinatarajiwa kuendelea katika kiwango cha wastani katika maeneo hayo mpaka mwezi Aprili 2020 ambapo mvua zitatarajiwa kupungua. Ndugu wananchi, mvua hizi zilizonyesha kwa wingi nchini zimekuwa na athari mbalimbali zikiwemo uharibifu wa miundombinu kama vile barabara, reli na madaraja. Aidha, kutokana na uchambuzi uliofanywa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania katika mifumo ya hali ya hewa, mvua za masika zinatarajiwa kuendelea kunyesha na kuongezeka katika mwezi Aprili mwaka 2020. Mvua hizo zinatarajiwa kupungua na kuisha katika mwezi Mei mwaka 2020. Hivyo nitoe wito na maelekezo kama ifuatavyo. Moja, nitoe wito kwa wananchi wote kuchukua tahadhari, ikiwemo kuendelea kuzingatia taarifa za tahadhari za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, sambamba na kutafuta, kupata na kufuata ushauri wa wataalamu katika sekta husika ili kupunguza athari zinazotokana na hali mbaya ya hewa. Mbili, Mamlaka ya Hali ya Hewa wahakikishe wanatoa taarifa za hali ya hewa hususan za mvua mara kwa mara kwa wananchi. Tatu, meneja wote wa TANROADS nchini wahakikishe wanaimarisha ukaguzi wa miundombinu ya barabara na madaraja katika maeneo yao ili pasitokee barabara kuu au ya mkoa yoyote kufungwa. Na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa meneja wa TANROADS ambaye barabara zake zitakatika naye atakuwa amejifuta kazi. Nasisitiza, sitakuwa na mzaha katika utekelezaji wa maelekezo hayo. Aidha, nawatakia viongozi wote wa taasisi zilizo chini ya wizara ninayoiongoza kuhakikisha wanachukua hatua zote za tahadhari ili kuhakikisha miundombinu wanayosimamia ipo salama kwa matumizi ya wananchi.